Naitwa Baraka Bitariho na hiki ni kipindi cha Karibu Tena. Topic ya leo itahusiana upande wa sheria, uhamiaji haramu na baadhi ya vitendo ambavyo nchi yetu Tanzania imekuwa inazuazua baadhi ya sheria hapa na pale, ambavyo ni vitendo vinavyogusia kila mmoja wetu, kila Mtanzania. Kama nilivyokushasema awali kwenye recording za hapo nyuma, mimi natokea Ngara, natokea Kagera, na nafikiria kutoka kwetu mpaka mpakani mwa Burundi ni kama kilomita 15 labda hata chini ya hicho, na ukienda kaskazini magharibi labda na pikipiki tu kwenye dakika 35 40 utakuwa kwenye mpaka wa Rwanda. Kwa hiyo Ngara ni sehemu ambapo international law, sheria ya kimataifa ukweli inabidi ieleweke vizuri. Baadhi ya marafiki, majirani, ndugu kweli hawajapendezwa sana na kitendo cha nchi yetu cha kuondoa watu basi tu ili mradi unafanana kwa namna moja ama nyingine, unaambiwa ni Mrundi au ni Mnyarwanda ama wewe si Mtanzania. Watu wengi ingawa wanaunga mkono serikali kwenye operation yao wanaita Kimbunga, lakini kuna baadhi ya Watanzania ambao wameathirika kutokana na kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa prejudice, kisa kwa sababu unaonekana ya namna fulani, basi unaambiwa wewe si raia. Na kuna Watanzania wengi kweli ambao wamepelekwa Kenya ama kupelekwa Uganda ama Burundi ama Rwanda, kaambiwa sio Tanzania, na baada ya kudhihirisha kwamba wao ni Watanzania na Watanzania halisi, basi wanarudishwa, lakini hawapewi nauli ya kurudi, wanapeleka bure. Sasa inabidi watumie fedha kurudi nchini kwao. Na nafikiri kwa njia moja ama nyingine, kama mwanafunzi wa sheria, huo ni tendo la kumpeleka mtu nje ukidai si Mtanzania ni kuvunja sheria ambayo serikali imeweka, ambayo serikali inabidi ilinde kila mtu, Mtanzania sio Mtanzania. Kama uko nchini ndani ya mpaka wa Tanzania, basi hiyo sheria lazima ikulinde, na ndio maana wewe unapaswa uweze kuifuata. Usipoifuata, kuna baadhi ya nyenzo zitatumiwa za kisheria ambazo zitakulazimisha kwa njia moja ama nyingine kwamba bwana, hii ni sheria ambayo kila Mtanzania amekubaliana nayo na yabidi uifuate. Sasa Operation Kimbunga, kama nilivyosema, hapa Ngara ni tuko mpakani kusema kweli. Tuna baadhi ya majirani, hata ndugu ambao utakuta wako Rwanda, Burundi, na sio hapa tu, wako Ulaya, wapo Marekani, wapo Kenya, wapo wapi. Tendo la serikali yetu kujaribu naweza kusema kujaribu kunyima haki raia wake wanaoishi pembezeni mwa nchi ambazo mpaka na nchi nyingine, linavunja ama lina discourage Watanzania kutooa nje ya mipaka ya Tanzania. Hapo ni serikali inatuingilia kwenye maisha ya Watanzania, inajaribu kutuambia nani wa kuoa na nani sio kuoa, ambacho kusema kweli na ningependa mahakama ije kuongelea juu ya hii swala, kwa sababu sidhani kama serikali inaweza ikakwambia tu bwana, kwa sababu mke wako atoke hapa basi ondoka. Na saa nyingine wala watoto ambao wamezaliwa humu ndani, humu ndani ya ndoa ama mahusiano, nao saa nyingine wanapelekwa nje. Sasa nani tena itabidi arudishe ndani? Ni wazazi inabidi watoe hela warudishwe ndani, ama Tanzania tunanyima uraia baadhi ya raia wetu? Kwa sababu katiba ya nchi yetu yakwambia kama umezaliwa humu ndani mwa Tanzania, wewe ni Mtanzania. Sijui sema wote kwenye katiba inaposema kwamba wewe si Mtanzania, ama wewe si Mtanzania kwa sababu babako mamako amezaliwa nje ya nchi. Na vile vile sheria inalinda kila mmoja. Uwe Mtanzania usio Mtanzania, uko ndani ya mipaka ya Tanzania, hiyo ni sheria yako. Ni kwa nini nasema inakulinda wewe? Sababu ukiivunja ni serikali hiyo hiyo itakayotumia hiyo sheria kukuweka gerezani ama kukuweka kwenye mikondo, kujaribu kukumbusha bwana, mikondo hii inabidi ifuatwe. Sasa kama serikali yetu inajaribu kuchagua yupi ni Mtanzania, yupi ya nini, nafikiri ukweli hapo vyombo vya sheria inabidi viliangalia hili na ichunguze ya kwamba je, sheria kimaisha sheria wale wako kwenye madaraka wanatumia hizi sheria tulizo nazo kuweza kulinda mipaka, kulinda nchi yetu na kulinda raia, ama basi inajaribu kuchukua baadhi ya raia na kusema wewe uonekane kama Mtanzania. Sijui kama Tanzania tuna nembo kichwani ama wapi nasema kwamba Mtanzania fanana hivi. Nimekuwa naona Watanzania hasa majirani zetu hapa Rwanda na Burundi, wanapogombana wanakimbia Tanzania. Tanzania tumekuwa ni nchi ya amani. Naamini kabisa tuna ardhi ya kutosha, tuna ardhi yenye rutuba na kuweza kulisha kila mmoja wetu na hata yule anayekuja nchini. Ambacho hatuna labda ni management nzuri. Ingawa nimeongelea kwenye serikali, nachukia kusema CCM ama Chadema kwa sana, naamini hata Chadema ingekuwa madarakani ama chama chochote kingefanya ambacho CCM inakifanya. Swala ambalo sielewi hapa nchini ni vigezo gani unavyotumia kuhakikisha huyu mtu ni Mtanzania ama si Mtanzania, kwa sababu ukija hapo Kagera si kila Mtanzania mwenye passport ama mwenye cheti kinachoonyesha Mtanzania. Lakini ingawa nimesema hivyo, ni haki ya Tanzania kama nchi yoyote nyingine kulinda mipaka yake. Ina haki kabisa kuondoa watu ambao wameingia hapa kinyume cha sheria. Na vile vile ingawa wameingia haramu, waliingia haramu kwa njia gani? Ndugu yangu, Tanzania nafikiri tungeanza kuchambuana makabila na makabila yapi ambao ni kweli yametoka hapa Tanzania. Sijui kama tungepata Mtanzania halisi, kwa sababu wote tumetoka sehemu moja ama nyingine. Ni wajibu wa binadamu kuhama sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, kujaribu kutafuta yale yalikuwa mazuri kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya yeye mwenyewe na kwa ajili ya ulinzi. Warundi na Nyarwanda mfano. Na hili ni swala ambalo hapa mpakani nimekuwa nalipata, nasema bwana, kuna ndugu zetu ama rafiki ama nani wamehamia hapa Tanzania kuanzia mwaka wa 70, wengine wanakuambia hata 60. Unaona, ndio hawana vipande vya kusema wao ni Watanzania, lakini wamekuja wamewekeza, hawajawahi kuvunja sheria, hawajawahi kuingilia serikalini. Wao wanalima, somesha watoto wao na wanakaa kimya. Ni kwa nini hao nao warudishwe? Ama wengine wanasema ndio, inabidi tulinde mipaka ya nchi hii, na hasa wale ambao wanakuja na kufanya maovu hapa nchini. Kuna watu ambao hasa watu wanaotoka Kigoma wameniambia kwamba watu kutoka nchi za jirani jirani wanakuja wanapola Watanzania baada ya kuvua samaki ama kuuza samaki wao, wamepata pesa, wanawapora hela zao na kutawanyika na kukimbilia nje ya Tanzania. Hao tuwafanye nini?
Swala kama hilo nafikiri ni swala la jeshi, ni swala ambalo polisi tunafanya nini, ama kitengo cha maji cha jeshi tunafanya nini kuweza kulinda wananchi? Kwa sababu sidhani kama wanakigoma wote wakalinde wavuvi wawili watatu ambao kiasi wanaonewa baada ya kuvua na kuuza samaki wao na kupora wala zao ama kupora mashine ama nyavu ama nini. Hilo ni swala la jeshi kusema kweli. Ni haki ya jeshi, ni haki ya Mtanzania kulinda serikali yake, na serikali itumie jeshi, itumie nyenzo zavyo kuweza kulinda haki ya Mtanzania, haki ya yule anaishi Tanzania. Wahamiaji haramu kweli naunga mkono serikali warudishwe, na hata mhamiaji ambaye anaweza kuwa hapa Tanzania kisheria, lakini umeingizwa gerezani, na kwa tuhuma kama za kuua za nini. So ni kwa nini ukae nchini kwangu huku unavunja sheria za nchi yetu? Umeona, wewe rudi kwenu. Kama unaona hapa Tanzania hakukufai, labda kwingine kuna kufaa. Kuna msemo ambao unasema penda ama acha, hujalazimishwa kupenda nchi. Umeona, kama unaishi nchini inabidi ufuate sheria na upende nchi. Kama unaona Tanzania mienendo yetu haiendani na imani yako, basi nenda huko ambako unahisi ama unadhani imani yako inaendana na maisha yako. Kwa hiyo ndio issue ambayo nilikuwa naambiwa watu wamehamia hapa kuanzia miaka 60 wafanye nini? Hii ni TV show ambayo siwezi nikatumia elimu ya sheria ama nini kukwambia ama kushauri ufanye nini, kwa sababu kila kesi iko tofauti tofauti. Sio wote ambao wameingia tu Tanzania, wameparamia tu Tanzania. Wengine walikuja kibiashara na wengine labda walikuja wakawa wameuziwa vibali na baadhi ya watu kwenye serikali yetu, na sasa wanaambia vibali ni fake. Unamlaumu nani hapo sasa? Hapo nafikiri serikali inakulaumu mwenyewe, labda fata watu ambao waliuza vileli watimue kazi. Nafikiri mtu yoyote ambaye hawezi kufanya kazi ambaye analipwa, toa serikalini. Kuna kazi nyingi anaweza kufanya, na kuna Watanzania wengi ambao wameelimika na ambao wameweza kuhitimu mafunzo kadhaa, labda sio uhamiaji, lakini nachoamini ambaye ni mafunzo ambayo yataendana na mambo ya uhamiaji. Kuna Tanzania wengi ambao tunatafuta kazi na kuna vijana wengi ambao kusema kweli hawajui watafanya nini wakimaliza chuo ama kama watakuwa hapa nchini ama vipi. Kwa hiyo kweli ndio huo, hii ni show ya kujaribu kujibu baadhi ya vitu ambavyo nimevisikia hapa mjini Ngara, Dar es Salaam, hata nje ya nchi. Nimekuwa nauliza swali bwana, nauliza swali bwana Baraka, unatoka Ngara. Ngara kuna watu ambao wamekaa pale kuanzia miaka 60. Ni vigumu kujua Mhangaza ni nani, Mbushubi ni nani, ama hata sio Mbushubi, Mhangaza. Ukienda kaskazini ambako unakuta Wahaya na nini, unakuta Wanakagera wote na ndugu na majirani na nini ambao wameoa ama wameolewa nje ya mipaka ya Tanzania. Je, hawa watoto wana nini? Watoto ambao mzazi mmoja wapo si Mtanzania, tuwafanyaje? Naamini kusema kweli, kama Tanzania tungekuwa tunafuata sheria ambazo kwenye vitabu vyetu, hata wale ambao wamekuja kwa njia ya kikimbizi kwa njia moja ama nyingine, kama hawajazaliwa ndani ya kambi ya kikimbizi, wamezaliwa nje ya kambi ya kikimbizi, nikimaanisha mama amepata ujauzito akakimbizwa kwenye hospitali ama zahanati iliyopo nje ya kambi ya ukimbizi, huyo ni Mtanzania. Naona tupende tusipende, huyo ni Mtanzania na ana haki ya kurudi hapa nchini na kuwekeza na kusaidia Watanzania kujenga hii nchi.
Kujenga nchi. Kuna baadhi ya Warundi ambao hata Wanyarwanda ambao kweli wameumizwa na baadhi ya mienendo ya serikali yetu. Unaona, kama kimbunga, hilo jina kwanza kimbunga, unakaa unasema vipi mwana, serikali ya Tanzania imeamua irudishe kila mtu ama vipi? Na kweli hutaweza kurudisha wote kwa sababu baadhi ya watu hasa Warundi na Wanyarwanda wako maserikali kwetu, wengine ni mameneja, wengine ni mapolisi, wengine ni wakuu wa mikoa, wengine utafanya utapola nyadhifa, utawapola ulicho kinini. Hapo kweli ni kujaribu kuumiza ama kubomoa urafiki ambao tumekuwa tunao kati ya Wakenya na Watanzania, au Waganda na Watanzania, Warundi na Watanzania, Wanyarwanda na Watanzania, hata Wakongo na Watanzania. Sisi ni majirani, ni lazima tuweze kuishi pamoja. Kijiografia Mungu ametuweka hapa ndugu yangu, unaona. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kwa tunatengana, huyu ni huyu, yule ni yule. Mimi nachoomba serikali, punguza bei za kuwa Mtanzania. Mfano kama nini, kama huku Kagera kuna watu ambao inabidi waende kuoa Rwanda tuseme, ama Burundi, kwa sababu huko mahali unaweza ukampa mzazi hata kuku tu akakupa binti yake, ambako ukija hapa Uhangazani ukimpa mtu kuku ama hata mbuzi mmoja saa nyingine ni dharau. Lakini hayo ni Wahangaza, naamini Wabushubi wa haya wanafanya vitu tofauti tofauti vile vile, lakini ni hali ya maisha. Kuna mtu anaenda nje labda kwa sababu ya penzi ama kwa sababu ya uchumi, hana hela ya kutosha kutoa mahali hapa Tanzania aenda kuoa nje. Hiyo hali sasa, alafu tunasema kwamba mfailie mkeo, toa dola 500, dola za Kimarekani 500 kwa shilingi ya leo unaongea 800,000, 900,000 kuweza kumfanya mmeo ama mkeo awe Mtanzania, aweze kuheshimika na kutambulika kisheria hapa Tanzania. Toa dola 500. Mimi nafikiri ni hela nyingi sana. Walimu wenyewe nafikiri hata wale kwa da 800,000 ni hela nyingi, ama kama hiyo 800,000 kweli inatakiwa, kwa sababu kuna documents inabidi ziandaliwe, inabidi kuna wino inabidi utumiwe kuandika hizo documents, kuna wanasheria inabidi labda 800,000 900,000 ni sawa. Kama mtu anasoma biashara anaelewa kabisa kuna vitu vingi vinaingia katika product mpaka product iweze kuwa product ya maana. Labda 800,000 ni sawa, basi wawekee njia ya kuweza kulipa hiyo 800,000, labda alipe 100,000 moja kila mwezi, ama walipe hela kadhaa. Na kitu kingine ambacho ninachokiona hasa Tanzania ni kwamba inaonaje tutumie baadhi ya assets tulizokuwa tunazo hapa Ngara. Naweza kusema nusu ya wanangara ni wafugaji, unaona. Kwa hiyo kama umeomba milioni, umeomba dola 500 ambayo niseme labda 800,000, 900,000, milioni 1, na kusema ni ng'ombe mmoja. Unaonaje huwezi kupokea ng'ombe baada ya kupokea hela, labda upokee mbuzi kadhaa, kondoo kadhaa. Ninachohisi ambacho ningependa kuona serikali ni uwezo wa kutengeneza policies ambazo zinathamini hata kile kinachopatikana kwenye eneo fulani. Kama unatoka sehemu ya wavuvi, basi tumia zao ulitoalo baharini, mitoni, maziwani, kama samaki, dagaa na nini, kuweza kulipa. Ningependa nione chart ambayo inasema milioni moja inaweza kununua ng'ombe kwenye soko la leo, milioni 1 inaweza kununua mbuzi tuseme 10, mbuzi 8, ambayo ni chart itakayokuwa Inabadilishwa kutokana na soko ambacho serikali inaweza inapokea mifugo, mazao, labda hata vyakula kama uvuvi na nini, kama form of payment. Kama unatoka sehemu ya uvuvi, labda utoe magunia kadhaa ya dagaa, masamaki ama hata mitumbwi, kwa sababu naamini kabisa Tanzania tunaweza kutumia mitumbwi hata kama imetengenezwa kwenye miti ama mitumbwi ya kisasa ya biometrics, inaweza kutengenezwa vizuri kama inatumia na jeshi letu kulinda hawa Watanzania ambao wananyanyaswa. Nini, mifugo inayokusanywa inaweza ikawa inatumiwa kushusha bei ya vyakula mijini. Mwanza bei ya nyama iko juu, Dodoma, Dar es Salaam, Arusha bei ya nyama ziko juu. Ni kwa nini tusiwe tunapokea hizi assets ambazo wana vijiji wanazo? Labda hatakuwa na 500 ya kufaili mke wao, lakini kutokana na penzi na nini unaweza kutoa mbuzi kadhaa. Kama mbuzi mfano tu tuseme mbuzi 8 ni milioni 1, basi unaweza kusema nipe mbuzi mmoja kila mwezi, ama nipe mbuzi kadhaa kila baada ya muda kadhaa, na nikishapata mbuzi 8, mke nitakupa documents ambazo utazijaza, mkeo ama mmeo naye atakuja kuwa raia na kuthaminika hapa nchini. Kwa hiyo nahisi ya kwamba serikali inajaribu kupokea tu hela, ambacho ni kitu kizuri, nakubali kabisa kwamba shilingi ndio itumiwe, lakini vile vile inajiletea matatizo kwa sababu anayepokea hiyo hela, je, kweli anaifikisha serikalini ama ndio unaenda unalipa $100, hizo 400 basi unasamehe, na hiyo 100 unakuta inaingia kwenye mifuko ambayo haipaswi kuingia. Ukweli kama nchi ni wazo ambayo inabidi tufikirie ya kwamba baadhi ya vitu ambavyo tunavizalisha tuvitengenezee soko, na serikali iweze kutumia ujuzi wake kukusanya hivi vitu ambavyo vinapatikana kuweza kushusha bei za bidhaa hapa nchini. Uhamiaji ilikuwa ndio issue ya leo, ila kuna maswali mengi ya sheria na najua kabisa hii video haijajibu maswali yote, labda ime highlight tu kwa sababu ni muda mdogo kuweza kuingia kwenye swala la sheria. Na sheria ni kitu ambacho utahitaji yule mtu unayemshauri muwe pamoja na uangalie situation yake. Kila mtu anakuja na vitu vyake na inakuwa vigumu kuweza kutoa general advice ya general information ambayo itaweza kujibu kila swala. Ila nashukuru sana kusema kweli kwa maswali na nini, na ndio hivyo. Swali lingine ambalo nilikuwa naongea na baadhi ya watu maprofesa na nini ni je, unaweza kwenda mahakamani na kuargue ama kujaribu kuconvince majaji, mahakimu ya kwamba sheria ya Tanzania inaruhusu raia wa zaidi ya nchi moja, kwa sababu kuna vipengele kadhaa ambavyo vinaruhusu yule mtoto ambaye mzazi wake mmoja wapo ama wazazi wote si wa Tanzania lakini amezaliwa Tanzania, tuseme mama ni Mtanzania, baba si Mtanzania, ama mama si Mtanzania, baba ni Mtanzania, yeye amezaliwa nje ya Tanzania. Unaweza ukasema una miaka hadi 18 kuja kuchagua uraia, unataka kuwa Mtanzania ama ufuate uraia wa mzazi wako mwingine.
Ama wale watu ambao si Watanzania, wote si Watanzania, lakini imetokea kwamba umezaliwa Tanzania. Na marafiki zangu wengi ambao labda walikuja hapa Tanzania kikazi, na saa nyingine sio kazi cha serikali, kwa sababu ni kazi, watu wengi wanafikiria alikuwa ni ambassador na nini, labda alikuja au mfanya biashara ama kampuni ilimleta tu akawa anafanya kwenye migodi ya madini, lakini baba mama sio wa Tanzania. Huyo mtu tunamwonaje? Huyo mtu sio Mtanzania. Mimi kwangu mimi, kutokana na kusoma sheria, mtu yote aliyezaliwa Tanzania ni Mtanzania. Labda wale ambao ni wakimbizi walikuja kwa njia ya ukimbizi, na wale tu wanaozaliwa ndani ya kambi la ukimbizi, hao ndio sio Watanzania. Na sio kwamba sio Watanzania hao, kutokana na sheria za Umoja wa Mataifa unaweza ukasema hao sio Watanzania, unaona. Lakini kama hujazaliwa ndani ya kambi, ndio wazazi wako walikuja Tanzania na wakakimbia nje ya kambi, wakaenda kuzalia Dar es Salaam kwa sababu kuna hospitali nzuri ama mji mkubwa uliko karibu na ulipokuwa. Je, wewe si Mtanzania? Nafikiri kutokana na sheria jinsi ilivyoandikwa na nini, ni Mtanzania. Serikali yetu haijaongelea hilo. Ni kwa nini? Na saa nyingine kwa baadhi ya watu ambao wamerudishwa ama wameguswa na Operation Kimbunga, ukweli ni Watanzania ambao walizaliwa hapa, ila kwa njia moja ama nyingine, labda na majina ambayo si ya Kitanzania, basi wamekombokombo, wamepigwa na kimbunga wakarudishwa kwao. Kuna nani? Nafikiri watu tunapenda muziki. Kidumu amezaliwa Tanzania, lakini kwa sababu ana uwezo, amekuwa anaenda nyumbani na kurudi. Je, Kidumu ni Mtanzania sio Mtanzania? Na hakuzaliwa kwenye kambi ya Watanzania, na anajiita Mrundi kwa sababu Tanzania tumekuwa tuna shikilia ama kuona thamani kwenye Utanzania wetu. Na sitaki kusema kwamba kuwa Mtanzania sio thamani, ni kitu cha kujivunia. Lakini tunapokataa hata wale ambao wamezaliwa ndani ya mipaka yetu, hapo ni kama tunajiona, ni kama tunajifikiria sisi kwa sababu tumebarikiwa kutopigana pigana kama baadhi ya majirani zetu hapa, basi tunaona wengine si hawana hadhi kama sisi, ambacho kweli kwa Tanzania, kwa misingi Mwalimu Nyerere alijenga, Tanzania ni nchi ambayo inabidi iwe ni kimbilio, na hata kwenye siasa zetu inabidi iwe ni kimbilio ambacho watu wanaoonewa watoke huko wanakotoka waje hapa Tanzania. Kitu ambacho huwa nakipenda kwa Ngara, na labda achana Warundi na Wanyarwanda, kuna Waarabu, kuna Wahindi, ni ile kuona changizi la wageni wanaoleta hapa Tanzania. Unaona, kuna changizi ukienda hata kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, unakuta baadhi ya watu hawatumii vyoo vya mashimo, wanatumia vyoo vya kisasa. Mimi naamini kwamba hilo ni changizi kubwa ambalo lime improve hali ya afya hapa nchini. Sasa tumejifunza wengine wanachokifanya nasi tumekichukua, na wao vile vile, hasa unapotoka nje ya Tanzania ndio unajua, oh, Tanzania kumbe ni nchi iliyobarikiwa. Wanaenda wanasema, hey, Tanzania wanafanya hivi. Mfano, nilikuwa Canada kipindi fulani na nikakutana na Wakenya wanapika pilau, nakwambia pilau ni chakula cha Tanzania. Kuna marafiki zangu Wahindi ambao hata Tanzania Afrika hajafika, wanavaa kanga na kuanza kucheza muziki ya Kitanzania. Hiyo ni thamani ya kujivunia. Tunaiga mengine na sisi wanatuiga. Sasa serikali naomba mjibu swali, mnataka Jirani na wengine wanaotuangalia waige majivuno yetu ya kwamba kama si Mtanzania hatukujui, ama ingebidi tuonyeshe picha ilikuwa nzuri ya kwamba bwana, Tanzania ni sehemu ambayo sahau mateso uliopitia, sahau nini, njoo hapa Tanzania, fata sheria na utaweza kuishi maisha unayotaka. Unaona? Sababu kama sasa hivi kuna Wachina wengi wamejaa hapo wapi hapo Dar, kuna Wahindi wengi kweli, sio wote ambao wameingia hapa nchini kihalali. Tunapata bidhaa ambazo zinatoka Asia na mabara mengine, basi ingia kinyume cha sheria. Ni kwa nini? Ama labda jeshi letu huko tunalo linavaa uniform na halijui ama halioni thamani ya kujaribu kufuatiliza sheria zetu. Haya ni masuala ambayo kweli inabidi tujiulize. Na wewe unaosikiliza hii video, ningependa uende kwa mbunge, pale mbunge anapoongea uliza haya maswali haya. Ni haki yako, wewe ni Mtanzania, sio Mtanzania, uko ndani ya Tanzania, muulize huyo mbunge. So utuambie tu utafanya vitu fulani, utafanya vitu fulani ambavyo baadhi vingi vyako utovifanya. Tuambie, unaonaje swala la uhamiaji? Unaonaje swala la Operation Kimbunga? Ni kweli ni haki ya nchi kufuata mikondo ya sheria, lakini je, tunachagua nani arudishwe na nani asirudishwe? Ama ni kila asiyekuwa raia wa Tanzania aliingia hapa kiharamu arudishwe? Ama tumeshafikia kwenye ulimwengu ambapo shilingi inaongea kuliko kitu chochote? Hayo ni maswali ambayo hatujajua kweli tunaelekea wapi kama nchi. Na sawa, ni vizuri kuhimiza Watanzania wafuate sheria. Je, wale ambao wanaumizwa katika jitihada zetu za kuhimiza sheria zifuatwe, ambao wanarudishwa kwenye nchi ambazo si kwao, serikali tunafanya nini? Tutawalipa ama tutawatumia gari wakachukuliwa? Kwa sababu hizi ni issues ambazo zinawagusa Watanzania kwa wingi. Swali lingine ni je, wale watu ambao wanaenda nje kuoa, labda si kwa kukosa hela kulipa kwenye mahali kama mahali ya kuposa, labda basi tu wameenda nje, wamekutana na mtu, wamempenda, wameoa, wameolewa, wamemleta Tanzania, hawana kazi. Je, tutakubali tuweze kuchukua baadhi ya assets wanazo nini? Kama wewe ni mkulima, kwa nini tusiombe magunia 10, 20 kwa mwaka hizo kunini? Ama dola 500 inaweza kuwa ni hela ndogo kwa yule aliyekuwa mbunge na nini, lakini kwa wakulima ambao hata dola moja hawezi kuinini, kuna payment plan ambayo unaweza ukawawekea, na labda baada ya kulipa dola walipe kwenye shilingi ya Kitanzania hela kadhaa, na kwa muda kadhaa, labda miaka 2, waambie bwana, tunashukuru umeoa nje ya Tanzania, unaonaje uanze kutupa 20,000, 80,000 kila mwezi ama kila mwaka? Kwa hiyo kuna maswali mengi hasa ya sheria ambayo serikali inabidi ijibu. Si tu tuchague chague sheria gani tuzi enforce, tuzihimize na nini, bali tuweze kuhimiza sheria ambazo zitalinda mipaka yetu na kunufaisha kila mtu, yule aliyeko hapa kihalali na yule aliyeko hapa ambaye ni raia. Na vile vile labda tuweze kurekebisha mikondo ya kuwa raia ili tuweze kuwarahisishia hata wale waliopo hapa nchini wawe maraia na waache kuvunja sheria. Kuna mikondo mingi kweli ambayo hatujajua jinsi gani kama nchi inabidi tuirekebishe.
ili kila mmoja awe na haki chini ya nchi yetu tunayoita Tanzania. Asante sana kwa kuangalia, na kuomba usubscribe, comment hapa, na vile vile na kuomba radhi kwa sababu sijajibu kila swali, kwa sababu kuna baadhi ya watu mmeuliza maswali mengine ukweli haiwezi kujibiwa kwenye hii video ama kwa muda ambao tulikuwa tunaongea na nini, huwezi kujibu kirahisi, lakini naamini nimeongelea topics ambazo nchi yetu inabidi iziangalie kimakini. Na haya maongezi yasiishie hapa tu, nataka uende kwenye mikutano ya wabunge, wakuu wa mikoa, hata wajumbe, uliza maswali haya. Una haki ya kuuliza maswali, hutoingizwa gerezani kwa kumuuliza mwanasiasa swali. Ndio uzuri wa Tanzania. Nashukuru sana na asante.